Kwa hiyo ina maana next step tunatakiwa watu ambao wako vizuri kwenye kitu fulani wafundishe wenzao.
Nimesikia unasema kufunga kahawa, Butura, yani watarudi kwenye Butura sasa, hapo sitaharibu tena.
Kwa sababu wote I know kwamba kabla hatuja implement activity tunakuwa na idea kwamba mimi nafanya activity fulani ili mwisho wa siku nije nipate matokeo fulani.
Alisema jambo moja ambalo lilikuwa ni zuri sana la kuhusisha wataalamu kutoka katika ngazi ya halmashauri.
Unajua tufanye hivi vitu nimewaambia vina faida zake, kwamba ni mojawapo ya sisi wenyewe kujiassess na kufanya training ya sisi kwa sisi.
Kwanza output ya kwanza ni namba ya watu wamekuwa trained. Ni wangapi? Tuliplani wangapi na tumefikia wangapi?
Alizungumza swala la IGA, income generating activities kwa wazee, ikiwa ni kama swala mojawapo la kuwafanya wapate kipato.
Renatus ameongelea issue ya kushirikisha viongozi. Ni muhimu sana hao viongozi wanasiasa. Unajua wanasiasa ukiwashirikisha jambo lako linaenda haraka sana.
Lakini mbali na hapo tunawafundisha au tunafundisha mtu kujisimamia, ikiwa na maana kama vitendo vya ukatili vinaendelea kufanyika na watu wakakaa kimya, hapa tujazuia nini ukatili.
Tafuta watu muhimu wa wilaya, viongozi ambao mnaweza ukapanga mkutano nao watu tukaenda nao.
Wanasema mzee mfanye kitu chochote uone. Kuna shirika la kwa wazee.
Ningeshauri kwamba ni vizuri nao watu tu tuwahusishe katika utekelezaji wa kazi zetu.
Ndio maana nikasema kwamba kuna msemo kwamba what cannot be measured cannot be improved. Kama hujameasure umefikia wapi, itakuwa ni vigumu kuona kwamba umeimprove kitu gani.
Kitu gani?